Rais Uhuru Kenyatta na mkewe Bi Margaret Kenyatta hii leo wamepokea kadi zao za Huduma Namba, hatua ambayo rais amesema imekamilisha ngoja ngoja ya kadi hizo. Aidha, Wakenya wengine 10 wamepokezwa kadi zao. Na kama anavyotueleza Stephen Letoo, serikali sasa inasubiri bunge kumuidhinisha kamishna wa data ili Wakenya waanze kupata namba zao.
Kilele cha maadhimisho ya sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kisii ni kuzinduliwa kwa kadi ya Huduma Namba, huku Rais Uhuru Kenyatta na Bi Taifa Margaret Kenyatta wakipokea kadi zao. Na katika yale labda ni majaribio tu ya kutoa stakabadhi hizi, Wakenya wapatao 10 pia nao walipokea kadi hizo za Huduma Namba, pengine kuzima ati-ati iliyokuwepo.
Sylvester Achuka Mose.
Hatua hii ikijiri baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa Wakenya kusubiri kadi hizo za huduma baada ya kujiandikisha.
Mwajua tulianza kazi ya kuhakikisha kila Mkenya ataweza kupata Huduma Namba yake ambayo itarahisisha vile Mkenya ataweza kupata huduma za serikali kwa njia rahisi.
Kuzinduliwa kwa kadi hizo kukionekana kuzima cheche za upinzani kutoka kwa wabunge wanaomuunga mkono Naibu Rais William Ruto, wakidai kuwa ni njama ya wizi wa kura.
Na sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma, na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi, na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga panga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe.
Wiki mbili zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta alimteua Immaculate Kassait kama kamishna wa deta. Sasa bunge la kitaifa bado linasubiriwa kumuidhinisha.
Bwana Spika, tunagojea sasa nyinyi mumalize kazi yenu. Jameni, mumalize kazi yenu na ndio Wakenya waweze kufurahia hali yao jameni, au ni namna gani?
Baada ya kuwasilishwa kwa sampuli za kadi ya huduma kwa Rais Uhuru Kenyatta, sasa Wakenya huenda wakapata kadi hiyo mwaka ujao, huku serikali ikitangaza kuwa itaanza uchapishaji wa kadi hizo mwakani. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa Gusii, eneo bunge la Nyaribari Chache.